Game ile ya kwanza imekupa picha gani kuelekea game ya pili?
Ile game ya kwanza imeshaisha. Dakika 90 zimeshaisha, tunasubiri dakika 90 za pili.
Sawa.
Dakika za 90 za kwanza zimeshatoa majibu kwamba ni 1-1. Lakini game haijamalizika. Sawa, kila mmoja ana advantage ya kushinda pale. Yanga Al Ahly ana advantage ya kushinda. Kwa hiyo mtu anayesema tu kwamba eti ile Yanga amepoteza, sawa, ndo maneno yake ya kiushabiki hivyo. Au taswira yake ndo imemtuma hivyo. Lakini mimi binafsi yangu, Mimi nasema ile game bado haijaisha.
Wewe sasa. Lakini pia hii ya kuonekana kwamba game haitakuwa live hii pia tunaipokeaje kama Watanzania hii?
Mimi swala la game kutokuwa live sijui isionyeshwe, lakini mimi ninachotaka matokeo. Waonyeshe wasionyeshe, ninachotaka matokeo, nisonge mbele.
Kuna zile zinazungumzwa kama wameanza anza fitina sijui wanasema.
Sasa hizo unajua hizo fitina kila nchi unakuta hizo, hata Ulaya fitina zipo sawa. Isipokuwa nao wa Tanzania watakiwa wajifunze kila siku kutokana na makosa ambayo wanafanya nini? Wanatenda. Kwa hiyo leo wamejifunza hiki, kesho kitatokea lingine watajifunza. Kwa hiyo siku hadi siku tuna adapt mazingira na sisi tutaenda kuprove wanachokifanya wao.
Sawa sawa. Bana, anko mambo vipi?
Safi.
Ukiwa kama Mtanzania, mwana michezo, mpenda mpira, mpenda soka, jina lako na unashabikia timu gani Tanzania hapo?
Nashukuru Mungu. Mimi kwa jina naitwa Mohamed S Ngitu aka IG, au Mzee Maepo, nilikuwa kazini kwangu.
IG Mzee Maepo.
Mzee Maepo.
Unafanya biashara ya maepo?
Hapana, nafanya biashara ya nyanya.
Nyanya.
Sokoni Temeke Steel.
Hebu tuambie biashara kwa sasa ikoje ya nyanya?
Nashukuru Mungu, biashara inakwenda vizuri. Pamoja na changamoto ndogo za hapa na pale, lakini Mwenyezi Mungu anajalia, mambo yanaenda.
Nikikutafuta mimi unaweza ukanipa mbinu kidogo ya biashara hiyo?
Nitafute tu. Sababu ule sio uchawi, ile biashara ile ni kazi.
Ile ni kazi.
Naam, naam.
Sawa. Hebu turudi katika michezo sasa. Umesema unashabikia timu gani?
Dar es Salaam Young Africa. Mimi ni mwananchi original.
Kiu, ndoto ya wananchi wengi ni kuingia makundi klabu bingwa Afrika. Hiyo ndoto unaiona inaenda kukamilika Sudan?
Hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu Yanga wakati tunaijenga bado kwa ndani ya miaka 4, kwanza tulikuwa na malengo mawili. Kuvunja ufalme wa Simba ndani ya nchi. Hilo limeshawezekana. Sasa tunatafuta njia ya Yanga kuitoa ndani ya nchi kuipeleka nje. Sasa washabiki walio wengi wanatamani kila jambo lifanyike kwa wakati kwa unavyotaka wewe. Lakini mipango huwezi kuipanga kwa siku moja. Mwaka jana tumekwenda tumefeli, tumepigwa nje ndani. Mwaka huu tumeingia kwenye timu, mechi ya kwanza tumetoka sare 1-1. Ni matokeo si mazuri sana kwa upande wetu, lakini pia si mabaya sana. Naamini kwa uwezo wa timu yetu, viongozi wetu, wadhamini wetu, wafadhili wetu, bado tuna nafasi kubwa ya kusonga mbele.
Kwa maana mmeanza sasa kupiga hatua ile moja kwenda mbili kwenda tatu.
Pale kama tumepiga gwaridi hatujavuka bado, kwa sababu kama hujafika kwenye makundi bado hujafika kwenye hatua nyingine.
Sawa sawa.
Lengo la kufika makundi lipo, na kama unavyojua timu tulikutana nayo si mbovu, tofauti na wenzetu. Wenzetu mpaka sasa hivi sasa wakivuka kwenye klabu bingwa ndani ya miaka 5 hii ni mara ya tatu. Lakini timu waweza kukutana nazo mara moja wamevuka na Mkana, mara ya pili wamevuka na Platinum, hii wakivuka itakuwa ya tatu. Katika hizo timu zote hakuna timu yenye rekodi kubwa kama hii. Hao wenzetu wana rekodi, wanatafuta nafasi ya kulichukua lile kombe. Washafika finali mara mbili. Wanalitaka lile kombe. Yanga anatafuta nafasi ya kufika kwenye makundi.
Kwa maana yake nyinyi mmekuwa na bahati mbaya, kila mnapotaka kuvuka mnakutana na timu zenye uwezo mkubwa.
Bahati haiwi mbaya, sema tu ile mipango yetu bado haijanyooka. Hamna bahati mbaya katika maisha.
Au sio?
Na wala kwenye malengo, ila tu kufika mafanikio na kutokufikia ni swala jingine.
Bwana, mimi nikushukuru sana, niseme pia nikutakie kazi njema hiyo ya biashara ya nyanya.
Na mimi nashukuru, na wewe nakutakia kazi njema na mafanikio zaidi.
Asante sana.
Nashukuru.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas, unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.